Mfanyabiashara Elon Musk ameungana na rais wa zamani wa Marekani na mgombea wa rais wa nchi hiyo kupitia tiketi ya Republican Donald Trump jukwaani katika mkutano uliofanyika siku ya jana Jumamosi usiku, wakati akirejea kwenye eneo alilopigwa risasi miezi mitatu iliyopita Julai 13 huko Butler, Pennsylvania. Akikumbuka wakati ambapo mpiga risasi Thomas Crooks alivyofyatua risasi siku hiyo, mgombea huyo rais alielezea jinsi hali ilivyokuwa baada ya tukio hilo, huku akionyesha shauku ya kutokukata tamaa na kuendeleza pale alipoishia. Tukio hilo lilikuwa jaribio la kwanza la hivi karibuni kutokea kwa nchi hiyo ya Amerika tangu lile lililotokea la Ronald Reagan mwaka 1981. Wakati Trump akihutubia maelfu ya watu waliojitokeza kumsikiliza, wengi wao walionekana kuvutiwa na hotuba yake katika mji huo mdogo wa mashambani. Rais huyo wa zamani vile vile alitoa wito wa kukaa kimya kwa dakika moja kumwenzi Cole Comperatore, mhandisi wa zimamoto wa kujitolea aliyepoteza maisha, David Dutch na James Copenhaver ambao wote walijeruhiwa vibaya na risasi siku hiyo. Mwenendo wa uchaguzi wa urais nchini Marekani umetikiswa tangu wakati huo, huku nafasi ya Bwana Biden ikiwa imechukuliwa na Kamala Harris, mgombea mpya wa chama cha Democratic ambaye amesababisha mabadiliko ya ghafla kwenye uchaguzi ambao sasa unaonekana kusimama upande mmoja. Hii ni Mzalendo News.